Intimacy with God is not merely about knowing Him. Intimacy with God is not merely about knowing Him. Intimacy, wacha niongee kuhusu the fellowship, the relationship, the closeness. Ndio ninatumia hiyo maana ya hiyo neno intimacy. The close
Is not merely about knowing Him, it is about experiencing His presence. Nataka sasa tushike hizo points. Tunapoongea kuhusu ukaribu na Mungu, inamaanisha sio tu kusema mimi najua Mungu. It's not just about knowing Him. Number one, it's about experiencing His presence. It is about hearing His whispers.
It's about hearing His whispers and feeling His love every moment of our lives. And feeling His love every moment of our life. So intimacy, ukaribu with God, closeness with God is not merely about knowing Him. It's about experiencing His presence, hearing His whispers, and feeling His love in every moment of our life. What are we saying? Kuna watu wengine chenye anajua tu ni kwamba mimi najua Mungu yuko, lakini zaidi ya hapo hajui chochote. We are saying hiyo sio communion na Mungu, hiyo sio ukaribu na Mungu. Ukaribu na Mungu ni kuexperience His presence maishani mwako. Unapotembea unaona tu kitu inakuchochea, yani unafeel tu you just have a nice relationship with God. Unaona tu ni kama Mungu pia anaongea tu na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona tu ukifanya mambo hiyo maneno, yani ni kama tu yani Mungu ndiye anawekelea rubber stamp kila kitu unafanya. You have a special experience, contact na Mungu. It's not just about saying I know. It's more than that. Ninakumbushwa ushuhuda fulani, testimony of a servant of God. Alikuwa na special experience na Mungu. Alikuwa amekuwa katika kipindi cha maombi kwa muda. And everything he was now seeing and talking about was the goodness of God. Anatembea tu akishukuru Mungu and he was driving, Anaendesha gari lakini oh, thank you Lord, you're so marvelous, you're so wonderful. Na anaendesha gari, yani uzuri wa Mungu umemjaa. Now hapo kwa barabara uzuri wa Mungu umemjaa mpaka akasahau kwamba kuna kuanga na traffic rules. Kuna sheria za barabara. Jamaa anaendesha gari anafeel uzuri wa Mungu, anatangaza makubwa ya Mungu kwa gari. Hey, akastukia amepita, amecross line yenye ustahili kupita na speed fulani. Na maaskari walikuwa mahali mbele wakamsimamisha. Sasa wakamsimamisha wakasema, mzee, tunaona umepita speed limit ya hapo mahali. Sasa unasemaje? Jamaa anasema, oh, I didn't know. I was just worshiping my God. I was just praising my God. I even don't know. I didn't know that I crossed. Can you forgive me? Huyu askari akasema, hapana. There are only two things we need to do with you. Number one, behave kama Mkenya. Ubehave kama Mkenya ama twende tukuandikishe police station muende koti. Muende koti. Sasa mchungaji atabehave aje kama Mkenya? Hawa vijana hawajui kubehave kama Mkenya. Wacha niwaelezee kidogo. Kubehave kama Mkenya, ukikutwa katika shida, hata unatoa hongo haraka haraka uachiliwe. Hivyo ndio walikuwa wanauliza mchungaji afanye. Polisi anasema sasa fanya nini? Toa toa kitu haraka nikuachilie. Ama la sivyo niende nikubook police station uende kotini. Sasa unaona chenye mtu wa Mungu alifanya kulingana na ushuhuda wake, anasema I'm sorry for that, but if you feel that there's no way you can help me, twende wapi? Twende police station. Sasa huyu jamaa polisi akaingia kwa gari yake. So the man continued to drive the vehicle na anaendelea kumsifu Mungu katika, oh Mungu wewe ni wa ajabu. Na speed tena inaongezeka tena, anafika mahali tena anavunja rule nyingine. Bwana asifiwe sana. Na wako ndani na polisi. Anafika mahali anagonga steering huko hivi anasema, hey, Mungu wewe ni wa ajabu. Sijawahi ona Mungu mkuu kama wewe. Hey! Huyu polisi akafika mahali akasema, simamisha hii gari kando. Unakaa wa kichaa. Na kuachilia uende. Bwana asifiwe sana. Makofi kwa Bwana Yesu. Unaona hiyo ukaribu yenye huyu mchungaji
Is a spiritual journey. Communion with God, intimacy with God is a spiritual journey that transforms us. It is a spiritual journey that transforms us. Bwana Yesu asifiwe. It transforms us and brings a deep sense of peace and fulfillment. And brings a deep sense of peace.
Communion with God is a spiritual journey which transforms us. So, tunapoongea kuhusu kukuwa na communion na Mungu, intimacy na Mungu, we are looking at a situation where your life is getting transformed. Maisha yako inabadilishwa. Maisha yako inabadilishwa. Kama ulikuja hapa kama umekaa ngumu sana, as you continue communing with God, unaanza kusoften, unakuwa mtu tofauti. Kama ulikuwa ni mtu unasumbua sumbuanga nyumbani, wazazi wakikwambia kitu hutaki kusikia. Hii watu wa teens, miaka 10 na kitu hawa. Anataka afanye vile vitu vile anasikia, anajisikia. Mzazi wake anamwambia hiyo njia unapotea, hataki kusikia. Ukipata opportunity ya Mungu kukaa karibu na wewe and you commune, your life gets transformed. I'm happy we had a very successful discussion hapa juu jana. And one of us akawa anasema mzazi wake anajaribu kumkataza kukuwa na marafiki fulani. Na yeye akiona huyo rafiki ni mtu mzuri tu. Bwana asifiwe sana. But katika discussion yetu sisi wote wenye tulikuwa hapo, hata wenzake walichangia wakasema mzazi anajua kukushinda. Bwana asifiwe sana. Mzazi kuna mambo ambaye anafahamu kukushinda, na usipomtii utapoteza baraka ya mzazi. And I liked the preaching of these young people. Walituhubiria kwamba usipotii mzazi unapoteza nini? Baraka yake. So what are we saying? Ukikaa karibu na Mungu, it is a spiritual journey that transforms. Haya, the other truth ni kwamba to cultivate our relationship with God, to cultivate our relationship with God requires time. To cultivate our relationship with God requires time, patience, and consistency. To cultivate our relationship with God requires time, patience, and consistency. Nataka kuelezea haya mambo matatu hapa. That for you to cultivate a relationship, we are talking about communion with God, being closer to God, talking to God, relating well with God. You have to cultivate that relationship. And this relationship requires time. What does that mean? It requires you to also commit time. Kila wakati kama wewe ni busy, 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 you will never reach a point penye utafika mahali umegraduate. No, it requires time. So, wanaposema it is time for us youth to go somewhere for something that is spiritual, please, tenga muda na uhusike. Tenga muda na uende. Lakini usipotenga muda, hautafaulu. Number 2, it requires patience. It's not just something ya leo, yani automatic unabadilisha tu na Mungu unaanza kutembea na yeye. It requires you to be patient. It also requires you to seek God patiently as he also draws near to you. And then we say it also requires consistency. Ni ya kila mara. Usifanye tu ukingoja holiday ya mwezi wa 4. Wengine wako tu wazuri, hata they know how to give a testimony kwa sababu tuko mwezi wa 4. Tukitoka hapa, hata hiyo story tu ya kuongea mambo ya Mungu hawatawahi ongea tena mpaka mwezi wa 4 tukikuja conference nyingine. Hapana. Communion with God requires consistency. Kila mara, kila mara, kila mara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu hapa interesting nataka kuwasomea tu. Studies have shown that people who spend time in daily communion with God not only strengthen their spiritual resilience, but also light up the urge to share this warmth with others. Acha nirudie mara mbili mara tatu hivi ishikike ndio nieleze. Studies have shown that people who spend time daily in communion with God, people who spend time in daily communion with God not only strengthen their spiritual resilience, but also light up with the urge to share this warmth with others. Sasa, what does that mean? Kwamba kuna uchunguzi imefanywa na wakapata kwamba wale watu wanadevote, wanatenga muda wao na Mungu kila mara. Wale watu wanatenga muda kukuwa na Mungu kila mara, they do two things. They build spiritual resilience. Yaani wanakuwa wagumu, vitu haiwatingizi rahisi rahisi. Hiyo ndio point ya kwanza. Watu wanakuwa wagumu maishani, hukuji tu na upepo yoyote na uwabadilishe, kwa sababu wamezimikwa kwa msingi fulani. Jambo la pili lenye hawa watu wanafanya, hii uhusiano wa kila siku na Mungu, it lights up their urge to share this warmth with others. Wanakuwa na hiyo tamaa, wanachochewa kutaka kuelezea wengine kuhusu huyu Mungu. Sasa ukiona watu wenye wako wepesi kushare the testimony with others, to share the experience about God with others, ni watu ambao wana spend time in the presence of God. Ni watu ambao wana spend time communing with God. Inakupatia moyo wa kwenda kushuhudia, inakupatia moyo wa kwenda kuhubiria mtu, inakupatia moyo wa kwenda kuambia mtu hapana, hizo njia zako si sawa, enda kwa njia ambayo itampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni summarize haya, then I'll be done for today. Key elements of communion with God. Key elements of communion with God. Nitaenda tu kwa haraka, naona niko na around 10 minutes. Kwa nime time to be through 40 to 1 hour. Naona nimeshamaliza 40 minutes. So I have some 10 minutes or so. Key elements of communion with God. Number one, it begins by being in union with God. For us to have communion with God, to have relationship with God, to have intimacy with God, number one, it begins by being in union with God. And you know what that means? To be in union with God means you are thinking the same. Tuanzie hapo. Chenye Mungu anafikiria ndio pia wewe unafikiria. Yaani mawazo yako imebadilishwa, yanafanana na mawazo ya Mungu. Chenye Mungu anaita dhambi, pia wewe unakiona ni dhambi. Acha nijaribu kuweka in a simpler way. You are in union with God. Yaani your mind inafanana na ya Mungu. Njia yenye Mungu anaona hii njia ni mbaya, hata wewe pia umeanza kuiona ni mbaya. That's now what we call union with God. Otherwise, huwezi sema uko katika union na Mungu, lakini wewe unaenda huku kwa giza na Mungu naye anasema hiyo ni giza, ungekuwa unatembea huku. So one of the key qualifications or elements ya communion with God is that you must be in union with God. Asifiwe sana. And when you are in union with God, the following should happen. You go from being dead in sins to being alive in Christ. You go from being dead in sins to being alive in Christ. Yeah? That's where we now move. For us to be in union with God, we now go from being dead to sin into being alive in Christ. What does that mean? Inamaanisha maisha ya dhambi, maisha ambayo hayampendezi Mungu, maisha ambayo ni ya giza, maisha ambayo ukiona watu na ulikuwa unafanya kitu Nataka kujifiche. Hiyo ndio maisha unaachana nayo na unaanza kuishi katika Kristo. And what does that mean? It now brings us to the element of salvation. You must be born again. Hiyo ndio point tunajaribu kusema. You cannot be in union with God na haujaokoka. So wale ambao mmekuja hii seminar, tunawapatia opportunity. Before we finish hii seminar, tunataka tuwe na opportunity ya kuita watu tuwaombee waokoke. Wale ambao ni Wakristo tu wazuri lakini hawajafanya confession, hawajaachana na njia zao za giza, we want to give you an opportunity. Hapo ndio utakuwa umeanza safari ya communion with God. Bwana Yesu asifiwe sana. 2 Corinthians 5:17, wale ambao mnaijua inasema hivi, 2 Corinthians 5:17, if any man is in Christ, he is a new creature. The old things have passed away, behold, new things have come. Hiyo union na Mungu inafanana namna hiyo. If any man is in Christ, he is a new creature. The old things have passed away, and behold, new things have come. 1 Corinthians 5:17. Hiyo ndio maneno tunajaribu kuongelea. So, some of you think you are still too young to get born again. No, if you can make a decision ya kuja conference, umefika tu miaka ya kumake a decision to get born again. Umefika kiwango ya kuchagua good and bad. Bwana asifiwe sana. Yeah. Umechagua good and bad. You are in that category. Element number 2, when we talk of communion with God, it is to fellowship with God. When we are talking about communion with God, nimesema jambo la kwanza, it is being in union with God, na nimewapatia point kwamba it is about transforming ourselves from the world of darkness into the world of light ya Kristo. And nimewapatia mstari hapo. Point element number 2, nimesema kwamba to be in communion with God, it is to fellowship with God. It is to fellowship with God. 1 Corinthians 1:9. 1 Corinthians 1:9. God is faithful, through whom you are called into fellowship with his Son, Jesus Christ our Lord. God is faithful, through whom you are called into fellowship with his Son, Jesus Christ. So when we are talking about communion, we are talking about you creating an environment that can bring fellowship between you and God. Kuwe na ushirika. Unaweza kaa tu a certain period of time na Mungu tu, mkiulizana maswali, ukimuongelesha mambo ambayo unataka, na Mungu naye hapo hapo anakusikiza. Then he inspires you in a way. So communion with God is to fellowship with God. Number 3, element number 3, communion with God is born out of a relationship with God. It is born out of a relationship. Communion with God is born out of a relationship with God. What does that mean? Yani, huwezi kuanza communion na Mungu and you don't have a relationship with God. Hauwezi kuwa na rafiki wa Mungu lakini hauna uhusiano na yeye. Inaanza wewe kutengeneza uhusiano. Let me give you this example. Mmekuwa marafiki na mkakosana, mkapigana mangumi. Hamutawahi endelea kuwa marafiki tena mpaka mfike mahali mkuje mkubaliane, msamehane, hug one another na mseme kuanzia sasa tutaendelea kuwa marafiki. So the same way, you cannot have communion with God if at all umekosea Mungu, umefanya mambo ya vituko, umekuwa mtu ambaye ni mtukutu, halafu bado unataka kuwa na uhusiano na Mungu. It can't be. First of all, you need to make a good relationship between you and God before uanze hiyo communion na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. I love the last point I want to finish with ni kwamba Hivi nilipomwamini Mungu akabadilisha maisha yangu, sasa ikaanza kufanana hivi. That's now experiencing God. Usiseme tu maneno ya watu wengine. Inanikumbusha in the Bible, the book of Acts. Acts 19, I think from 12 or 13 there. Kuna watu walikuwa wanasikia the great work yenye apostles walikuwa wanafanya. Wanahubiria watu wanaokoka, wanahubiria watu, wanaombea watu wenye walikuwa walemavu, ulemavu inaondoka, wanafanya miujiza ya aina aina, vipofu wanapona. Then kuna watu katika familia ya priest mmoja anaitwa Sceva. Wala mmesoma hiyo story mnaijua. Wana wa the sons of Sceva walipoona miujiza ya the apostles, hao pia wakasema leo tutaanza kuhubiri. Bwana asifiwe sana. Wakaanza kutembea wakisema sasa tutaanza kuhubiri. Na wanaenda kwa watu wenye wako na mapepo. Wakaendea mtu mmoja alikuwa na mapepo, wakaanza kumwambia, tunakuamuru wewe mapepo muondoke katika jina la Yesu ambaye Paulo anahubiri. Unaona hiyo hawana experience yoyote, hawana uhusiano na huyo Yesu. Lakini wanaondoka tu wakienda, wanataka wahubiri katika jina la Yesu ambaye nani anamhubiri? Kina Paul. Wale ambao mmesoma hiyo story mnaielewa vile ilienda. Kwamba huyo mtu wa mapepo alisimama akawaangalia hivi, akawakagua vizuri, kwa mfano acha nishike hivi sasa Kiluya, akajishika mpaka kiunoni. Japokuwa ni mawazo yangu tu, sio kwamba alishika kiunoni. Alafu akawauliza, Petro mimi namjua, Paulo na ni mtu wa mapepo, Paulo mimi namjua, lakini nyinyi ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii story inajaribu tu kupatia sisi picha on how you need to experience God at a personal level. Alipowauliza hiyo maswali, alienda mbele na akaanza kuwararua rarua mavazi, ararua manguo kabisa. Na hawakuwa na the power that Petro had, hawakuwa na the power that Paul had. Bwana asifiwe sana. One time a story like that happened to some of us. Wakati fulani tukiwa university, watu vijana, 1992 tulienda mission. Tumeenda tumehubiri mahali, na tulikuwa before we went for the mission, yule mhubiri alikuwa to charge. Yaani ile mnahubiriwa mpaka mnakuwa charge sana, mnasema sasa saa hii tunataka tudili na mapepo. Saa hii tunataka tudili na watu ambao wana shida. Bwana asifiwe sana. Sasa tukaenda kuhubiri mahali na crusade ilikuwa mzuri sana, watu waliokoka. Wakati tulikuwa tumetoka huko, tunarudi nyumbani tunaimba tu sifa za Mungu, vile ametufanyia matendo makubwa. Then we came across mtu mwenye ni mwenda wazimu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Sisi tulikuwa tunaomba tunataka watu wenye mashida waende simu wakuje, sasa tuko tayari kuwaondoa mapepo. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna katikati ya watu wale wanakuanga kimbelembele na wengine wanakuwa katikati na wengine wanakuwa nyuma. Hiyo ni nature ya human, ya binadamu. So wengine wetu, mimi ni ile middle, mimi nakuanga katikati, siko mbele mbele sana. Lakini kuna wale watu ambao wako mbele sana. Sasa walipofika hapo wakaona huyu mwenda wazimu, wakasema sasa wewe kuja hapa. Mara hii mapepo inakutoka. Mara hii mapepo inakutoka. Wakashika huyo mwenda wazimu wakianza kumuombea hata apige magoti chini. Wengine tulikuwa tunakuja sasa na sasa ni kama intercession, tunafanya intercession kidogo, tunaomba kidogo tukipima hali ya hewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu jamaa alichukua one of those vijana wenzangu wenye walikuwa mbele sana, alimshika, Alimshika akampindua mara mbili tatu. Na kulikuwa na hii miti inaitwa kayaba, iko na miba. Akamshika tu namna hiyo na akampiga kwa kayaba tu. Huyo kijana alipiga tu nduru mara moja, wai, nimekufa. The rest of us tulikimbia mbio, tutoroka. Yaani tulikuwa bado tuko shallow. Hatukuwa na really relationship na Mungu. Hatukuwa tumedevelop ile ya ndani kabisa. Sasa tuliona mwenzetu bwana amepigwa mbaya. So badala hata kukimbia hapa tumuokoe, tumuepushe na huyo jamaa, kila mtu alijiendea mbio. Bwana asifiwe sana. So what are we saying? Wapendwa, kuna mambo mawili ambayo ninataka you carry home today. Jambo la kwanza, born again. We want to give you a chance upeane maisha yako kwa Kristo. Hiyo ndio kundi la kwanza. Kundi la pili, kuna wapendwa ambao wameokoka lakini wanang'ang'ana bado. Kuna vitu vingi ambavyo bado vinawaweka chini. Kuna vitu ambavyo bado wanajaribu kusema nasi ningeondoka kwa hii maneno, na hii maneno bado inafuata. They want to live a righteous life, lakini hiyo righteous life inawahepa kila mara. Nataka pia tuombee. Kuna watumishi wa Mungu hapa. We want to lay our hands on you and break that bondage out of your life, so that utoke hapa kama umewekwa huru. Ukishawekwa huru, uhusiano wako na Yesu, uhusiano wako na Mungu, communion yako na Mungu itakuwa nywee. Nataka tusimame kwa miguu yetu. As I sing this song, praise and worship, mtakuja tuungane kwa huu wimbo, and then we will just do that altar call. Tukuje tu mbele watu ambao mnahisi you still have a struggle on a number of areas. We don't want to mention them. Wewe mwenyewe unaona ni maeneo gani bado unang'ang'ana. Wewe unajua mahali ambapo unang'ang'ana. Tutakuita hapa mbele ukuje tuombe pamoja na hawa watumishi wa Mungu. Haleluya, hosana kwa Baba. Haleluya, hosana kwa Oh, haleluya, hosana kwa Baba. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana kwa Baba. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana Mungu wangu. Haleluya, hosana kwa Jehova. Oh, haleluya, hosana kwa Mungu. Haleluya, hosana najileta. Haleluya, hosana. Oh, haleluya, hosana Mungu wangu. Oh, haleluya, hosana kimbilio. Haleluya, hosana.